Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa AJ Online TV pamoja na Zainab Online TV. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuwekana sawa na kuelimishana juu ya yale mambo ambayo yanaendelea katika jamii zetu. Katika pita pita zangu niliona kwenye mitandao ya kijamii clip ambayo inasambaa sana ikimwonyesha mwanadada akiwa analalamika kwa huzuni, kwa majonzi, akiwa analalamikia wanaume hawataki kuongeza wake. Yaani mpaka inapelekea mabinti wengine ama wanawake wengine wapo nyumbani mpaka leo hawajaolewa. Kama haujapata nafasi ya kumtizama dada huyo, nitakupa nafasi hapa ya kumtizama na tutarudi kuweza kuongea na shekhe. Niko na Shekhe Ayub Khatib kwa ajili ya kuweza kutuelezea hili swala, ni kwa nini wanaume wa sasa hivi hawataki kuongeza wake, ama ni kwa nini wanaume hawataki kuongeza wake. Kama ana mke mmoja basi anamng'ang'ania huyo huyo, kama ana wawili basi anahisi ndo kaishafika, mpaka wanawake wengine wanakosa nusra kama hivi wanalalamika. Twende tukamwangalia, afu tutarudi hapa kwa ajili ya kuweza kuongea na shekhe kwa undani zaidi.
Hivi nyinyi wanaume mkikataa wanawake zaidi ya mmoja, munataka wasichana waende wapi? Wasichana wetu wa Kiislamu wengi wamekuwa masago, waume hakuna. Tusilifiche hili. Ni vile wanavaa mabuibui wakitembea, lakini msione masago ni Wakristo peke yake. Wako wanawake masago wa Kiislamu wengi tena sana. Wanawake wanadhalilika, wanawake wanaathirika. Lakini mimi nashangaa watu ni kuingia misikitini kuambia watu kusoma Qur'ani na kuswali nini. Karne hii ya sasa kweli tukumbushane kuswali na kunini. Lakini karne hii ya sasa hakuna ambaye hawezi kuingia katika dawa. YouTube kila mahali dawa iko. Lakini kuna dawa moja mumesahau. Mbona hamuhimizi watu katika misikiti yenu kuoa? Mbona hamuhimizi watu katika misikiti yenu kuoa zaidi ya mke mmoja? Kuna wanaume wanakufa katika umaskini kwa sababu alipooa huyo mwanamke mmoja riski ilifungika. Hawezi kumuoa mwanamke mwingine, riski ikafunguka. Unakufa katika umaskini wako, unakufa katika poverty yako, unakufa katika mambo yasiyoeleweka. Kila siku wewe walia shida. Kwa nini? Ulimuoa mwanamke ambaye nyota yako na yeye ndani. Usimwache. Huwezi oa mwanamke wa kwanza mpaka wa nne, nyota yako haijafunguka. Ukioa leo ambaye wakuzaliwa na ana hikma, muoe mwingine kesho ambaye ni msomi, ambaye ataleta mali katika nyumba, mwingine ambaye atakufanyia hivi. Ukimuoa leo ambaye hazai, tafuta mwingine umuoe wa hivi. Watu wa hali ya tofauti tofauti. Wake za mitume wote twawajua, na huwezi niambia wote walikuwa na character the same, walikuwa na different characters. Bi Khadija radhiallahu anha, she was the greatest of all. Lakini tukaeni chini, tutafute tuoe zaidi ya mwanamke mmoja. Watoto wetu, dada zetu nje wateseka, waazirika.
Na imani umeweza kujionea mwenyewe masikitiko na malalamiko ya dada huyo juu ya wanaume kutokuongeza wake. Nilikwambia tukirudi hapa tutakuwa na shekhe kwa ajili ya kuweza kufahamu kiundani zaidi swala hili kwa upande wa sheria ya dini, kwa sababu kwenye jamii ndio hivyo bwana, wanawake wanalalamika. Shekhe Ayub, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Karibu sana kwenye studio za AJ Online TV.
Asante, asante.
Sawa, tumekuita hapa kwa ajili ya kuweza kutoa utata ambao upo kutokana na huyo mwanadada ambaye analalamika sana juu ya wanaume hawataki kabisa kuongeza wanawake ama hawataki kuongeza wake.
Sawa sawa.
Pengine shekhe, unahisi kitu gani kinapelekea wanaume kuacha kuongeza wake ama kukataa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahalla nikaha wa nadaba ilayhi. Mwenyezi Mungu amehalalisha ndoa, alafu akaifanya kuwa ni suna. Lakini watu mtazamo wa kisasa wa kidunia umetuchukua sana. Hasusa wanamume, ndio maana pelekea kutokuweza kuoa wake zaidi ya mmoja. Ina maana mtu akishaoa mke mmoja basi kana kwamba siku ile anaoa alifungamana na yule binti au na wazazi wa yule binti kwamba ninaoa ndoa ya mke mmoja. Sasa haya ni madhara na makubwa sana. Tunakuta tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema tanakahu takthuru, oeni mpate kuwa wengi. Bimaana kulingana na hali halisi ya maradhi yamekuwa mengi duniani, Mtume aliyajua hayo, ndio maana akasema tuoe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alituumba.
Ndio maana akatoa ruhusa ya watu wangapi? Wanawake wanne kuwa chini ya mwanamume mmoja, kwamba fankihu matwaba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, kwamba wewe ni mke mmoja au wawili au watatu au wanne.
Wanne. Mmoja.
Lakini kulingana na malalamiko ambayo kama tulivyoona hapa clip hii dada huyu analalamika, ni kwamba ukweli na uwazi tu wa mambo ni kwamba wanamume tumeshindwa kujiamini. Yaani ndio jibu la mkato kwamba wanamume wengi wameshindwa kujiamini.
Kujiamini.
Kwa hiyo kule kuondoka kujiamini ndio inapelekea pahala mwanaume anaoa mke mmoja, lakini bado anaathirika kisaikolojia. Ndio maana unakuta mpaka leo mwanamke aliye katika ndoa yuko peke yake mmoja, malalamiko hayaishi. Hata ukiangalia masikitiko, manunguniko, kuna wili mwanamke aliye katika ndoa akiwa yuko peke yake, wewe fanya research hiyo, utakuta kiasi fulani amezofu.
Yanakuwa mengi.
Kwa kule kudhofu, kutokujitambua yeye mwenyewe. Na pia mwanaume ameridhika hivyo mwanamke wake adhofu. Na hata ukienda kwa mashehe baadhi utakuta malalamiko ya ndoa mengi yaliyolindimana katika ofisi zao, utakuta ni mke mmoja basi.
Ndio
Hakuna malalamiko. Utakuta kwamba eti wanawake wako watatu, wanne, wawili, alafu kute kwamba kwa shekhe kuna malalamiko hayo, haiwezekani. Utakuta ni machache sana. Na hayo machache utakuta ni sababu mwanamke na sio mwanamume. Kwa hiyo utakuta kwa clip kama hii kuna haja wanamume waongeze wake, lakini sababu ndio kama turudi kwenye swali lako la msingi kwamba sababu inapelekea wanaume wasiongeze wake zaidi ya mmoja ni sababu ipi? Kwanza moja, kutokujiamini.
Uoga.
Kwanza kiafya, kutokujiamini kinini? Kiafya. Nikisema hivyo naamini naeleweka.
Kiafya.
Wanaume wengi leo hii kujiamini kiafya inakuwa tabu. Ndio maana hata juzi juzi hapa kama mnakumbuka, Wizara ya Afya imeongelea swala hilo kwamba wanaotumia zile kampani za dawa katika masala ya ndoa wako hatarini kufa au wako hatarini kupata magonjwa makubwa. Kwa sababu tayari tunarudi kwenye ile kwamba kutokujiamini. Kwa hiyo wanaume wengi au baadhi ya wanaume hawajiamini katika masuala ya afya. Ndio maana napelekea hatua sasa anaoa mmoja basi anaridhika. Lakini hiyo hiyo pia ina asbabu. Yaani kule kuto kujiamini kiafya pia kuna asbabu inayopelekea mwanaume pia kuzidi kudhofu katika afya. Kwa hiyo anapooa mke wa pili afya inaweza ikaimarika. Kwa hiyo kuto kujiamini kwanza. Kwa hiyo akijiamini kiafya mwanaume hata kama atakuwa afya yake anaona kwamba inakwenda kwenye chumba kimoja, basi si kweli. Si kweli. Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi ya 9.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amekufa akiacha 9, lakini alikuwa katika, ukisoma historia, wake 11. Na Mtume mwenyewe katika hadithi anasema mimi nilikuwa na watawafu, yani nawazungukia wake zangu siku mmoja. Sasa unajiuliza nawazungukia kiajaje yani? Kiajaje. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kutoka kujiamini. Sasa nikiwa mke mmoja nafanyaje yani? Hiyo pia kuto kujiamini. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kuto kujiamini kiafya. Pili, hofu. Hofu kwa yule mke aliye naye. Kwa sababu wanawake Allah amesema inna kaidahunna adhim, kwamba wanawake vitimbi vyao ni vikubwa kuliko hata shetani. Yaani shetani kila siku tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini shetani vitimbi vyake ni vyepesi kuliko vya mwanamke. Kwa hivyo sababu ya pili ni hofu. Yaani mwanamume amejengeka hofu kwa mke wake, kwamba mke wangu endapo ataona kwamba nimeoa au endapo nitaoa mke wa pili, basi mke wangu huenda mimi na yeye tukaachana. Yaani tayari ile hofu imempelekea mwanaume kumtii mke wake zaidi hata ya mama yake, zaidi hata baba yake. Kwa hiyo mke akisema lolote lile, mume ananywea. Kwa hiyo hii ni hofu, na hii ni moja ya shirki pia. Sasa ni moja ya shirki kupandikiza mwanamke kitu hadi likafikia mume akaishi kwa kumwogopa mwanamke.
Kumbe. Anashindwa kufanya jambo.
Basi hiyo ni moja yani ameshindwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, anaogopa, basi inapelekea pia hofu. Kwa hiyo jambo la pili ni hofu baada ya kuwa kutokujiamini. Kwa hiyo dada huyu malalamiko yake makubwa sana, yanasikitisha sana. Yanasikitisha, lakini ni kutokuelewa mwanaume kwanza kwamba wanaume wa zama hizi hawajiamini. Baadhi yao pia wametandwa na hofu. Na hofu. Na hofu inaweza kuja katika njia mbili, ima katika maslahi ya maisha ya yeye na mke wake au katika maslahi ya uchumi. Kwa hiyo mimi nikiona mwanaume yeyote ana hofu hili, najua huyu kisaikolojia bado ameathirika. Ameathirika kwa sababu suala la uchumi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndio jukumu lake. Suala pia la kumhofu mwanamke, unakuwa umepoteza mafundisho ya Bwana Mtume. Mtume anasema nini? Mtume anasema mwanamke mzuri ni yule ambaye muda wote Kuwa anajuta kwa mume wake, sio hivyo eh?
Anajuta kivipi?
Anasema twatu nisa inadama, mwanamke twaa yake ni kukaa anajuta kwa mume wake kwamba inawezekana toka asubuhi mpaka jioni amemkosea mume wake. Kwa hiyo hilo pili, kwamba hofu imejengeka kwa wengi wanamume kufikia pahala hata kuoa na kukopa, ni bora atoke nje,
Lakini sio kuoa.
sio kuoa. Na mke ameshamwambia pia vile vile kwamba endapo ukaoa tu unamuingizia mlango, unatokea mlango huu. Kwa hiyo hiyo pia mwanamume sasa hofu imeshaingia kwamba endapo nitamuoa huyu sasa, huyu anaondoka, anafanya nini? Basi hofu anashikilia hofu hivyo hivyo. Sasa haya ni madhara na anaweza kapelekea mwanaume kuwa na kitu kinachoitwa kaswatu qalbi, usovu wa moyo. Usovu wa moyo. Jambo la tatu ambalo linapelekea kutokuoa, hili linawezekana likawa pande mbili, ima kwa watoto wa kike au kwa wazazi wa watoto wa kike. Kwa lipi? Pale Allah aliposema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, kwamba wapeni wanawake mahari zao ikiwa ni pato lao waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo imekuwa ni uchumi. Leo mahari ya mabinti imekuwa nini? Ni sehemu ya uchumi kwa wazazi, kama vile ambavyo leo hii maiti zimekuwa ni uchumi kwa baadhi ya watu.
Uchumi.
Sinaeleka hivyo. Leo maiti mtu yuko tayari kuomba kufa, yaani afe ndugu yake ili apate mali. Anapata mali kivipi? Kuna vikundi vimeanzishwa. Kwa vile vikundi vimeanzishwa, yeye anachangia, anachangia, anachangia. Sasa yeye anaomba achangiwe. Ndio nafikia hapa hala hata maiti zinagombewa leo, maiti zinagombewa. Ndugu na jamaa wanaingia tu, ah, hii maiti ambayo kazikiwe kwangu. Ah, hii imezikia. Ah, na jamani, hata ibidi hata kugombana ili akazikiwa yule maiti kwake ili apate mshiko. Sasa na ndoa pia leo kwa watoto wa kike leo imekuwa ni hivyo. Wazazi wamechukulia ndio sehemu ya pato, kwamba binti ameletewa posa, basi ndio anasema hapa sasa huenda nusu ya umaskini nikauaga. Ehe, lakini la, ukila ndio umekaribisha umaskini zaidi, ukila mahari ya mtoto. Kwa hivyo mabinti wameweka na wenyewe pia upande wa posa au mahari sehemu ya nini, ya pato lao pia ya uchumi.
Ya uchumi.
Nihila ni kipato. Kipato kipeo unachopewa ni chochote kile. Ndio maana ya nihila. Inawezekana akaja mwanaume, wewe binti ndo unamjua huyu mwanaume, anakwambia wazi. Japo wanaume baadhi leo hii wamekuwa si wa kweli. Anakuja anakwambia mimi bana ninafanya kazi ya airport, nina ndege hairuki bila mimi na kumbe hana kazi yoyote, yuko mjini tu kunywa kahawa. Haya pia inaweza kata madhara. Kwa hivyo binti anaweza kaogopa pia kuolewa, kwamba yeye anataka mwanaume mwenye gari, mwanaume mwenye nyumba. Nimeshakutana na mabinti wengi sana kama hao.
Anataka mwenye gari, mwenye nyumba.
Anakwambia mimi kuolewa mimi labda huyo kijana awe na gari, awe na nyumba nzuri, na afu ndoa niwe peke yangu. Sasa kama utakuwa peke yako, huyu mwingine inakuwaje sasa? Usingeolewa yeye angekuwa mwingine, wewe ungeolewa.
Hapa.
Kwa hiyo pia na leo pia mabinti wamekuwa na vigingi.
Hapana.
Anaolewa ni sababu hizo, sababu miongoni mwa tatu zile tatu. Ile ya tatu kwamba binti anaolewa, anaambia ila unanioa lakini mume wangu wako saba humo ndani, anamlaghai mume wake, ila umenioa, chonde chonde usongeze mwingine niache mimi peke yangu. Pia vile vile kama ndio ameolewa kwa wa pili, bado pia naye anachochea ngumu. Anasema mume wangu umetoa watu kwa wawili, kwa hiyo tuache tuwe si wenyewe wawili, afu tunapendana, tunakubaliana.
Asiongezewe mwingine.
Watatu hivi. Kwa hiyo ngumu iko kwenye mke mmoja kwenda mke wa pili. Kwa sababu ya tatu ni inawezekana kwa mabinti wenyewe au wazazi wa mabinti kugeuza sehemu ya mahari kuwa ndio sehemu ya chumo, ya uchumi. Sasa hili ni madhara, ni madhara makubwa. Binti amepata mchumba, basi ameambiwa kesi fulani, basi aolewe. Tatu, hofu kwa mabinti. Nne, sababu ya nne wanaume kutokuongeza mke wa pili au watatu au wanne ni hofu kwa mabinti
Wanaotaka kuolewa au
kuolewa. Wanataka kuolewa, wanatakiwa waolewe. Wamejengeka dhana kwamba ukiolewa mke wa pili au watatu wala huna thamani. Huna thamani kwa mume, huna thamani kwa ndugu wa mume, kwamba wale ndugu wa mume ameshamzoea nani? Huyu wa kwanza, na ndio ameshateka sehemu kubwa ya familia. Kwa hiyo wewe tena kuingia mle mpaka kuweza kukubalika ni ngumu sana. Hii ni hofu ya kishetani. Sasa we, na ndio maana huwa mimi nawaambia watu kwamba usiseme mke bi mkubwa, mke bi mdogo, asema mke wa kwanza, mke wa pili. Kwa sababu wote ni wake.
Hamna bi mkubwa hamna bi
Sasa haya kama ni bi mkubwa na bi mdogo, haya umeoa mwanamke wa pili mwenye miaka 40, huyu wa kwanza ni miaka 20 30. Nani bi mkubwa sasa hapo?
wa pili.
Wa pili. So ndio maana huwa nawaambia kwamba useme mke huyu ni mke wangu bi mkubwa, huyu mke wangu mdogo. Sema huyu mke wa kwanza, huyu mke wangu wa pili.
Wa pili.
Sijueleka hivyo eh? Ndio falsafa ya aya. Fankihu matwaba lakum minan nisai mathna, sio bi mdogo, mathna, Wa thulatha wa ruba, Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Wa ruba.
Hakusema Mungu eti uoe wa kwanza au bibi mkubwa, wa pili au bibi mdogo, wa tatu sijui sasa watatu atakuwa bikati, wa nne atakuwa sasa Sasa utamhitaje?
Ndio, katikati. Wa mwisho.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sababu ya nne ni hiyo kwa upande wa binti. Kwa hiyo mbili, ya kwanza kutokujiamini wanamume waoaji. Anaoa mwanaume lakini hajiamini. Hajiamini kwamba nimeoa mke wa kwanza, lakini Mwenyezi Mungu akinijalia kufunguka riziki nitaoa wa pili.
Wa pili.
Na riziki haiwezi kufunguka bila kuwa na wa kwanza. Na wa kwanza sasa wanawake sasa huyu wa kwanza analeta pingamizi, hii nyumba ni yangu. Yaani nimeshajenga tu anasema hii nyumba ni yangu. Bwana, siku nakuoa tulikubaliana hilo kwamba nikikuoa tu basi nyumba nitakayojenga ni yako wewe. Au kitanda nitakachonunua ni chako wewe. La, ndio maana katika Uislamu hakuna kugawa mali. Sasa we akikupa talaka akupa talaka, cha kwako wewe ni kitenga ujumba peke yake. Sasa mwanaume sasa kama hakujiamini, hilo pia linaweza likamgharimu. Kwamba ameoa mwanzo alikuwa hana godoro, hana kitanda, hana chumba, wala hana nini. Sasa ameoa, alikuwa anaishi nyumba za ghetto. Leo ameoa amepata chumba mpanga. Kesho amepanga chumba na baraza. Ghafla nyumba. Sasa mke anaweka gipo hapo. Sasa maana anawaza sasa, nikiwa mke wa pili nyumba tutagawana kila kitu hapa. Hiyo ndio nasema kwamba kutokujiamini. Kwa hiyo kila nyanja mwanaume unapooa mke wa kwanza, jiamini kwamba nimeoa. Alafu jiamini kiafya. Kwamba kwa huyu wa kwanza ambaye ni mke wa kwanza, kama ulikuwa unakwenda mpaka nyumba ya tatu, basi hata ukioa wa pili ni vile vile tu utaenda mpaka hata nyumba ya sita. Yaani kama hujaoa hivyo, jaribu fanya interview hiyo. Kwa hiyo la kwanza ni kutokujiamini, la pili hofu kwa waoaji. Tatu, kama nilivyosema kwamba inaweza kwa sababu ya mabinti au wazazi kugeuza sehemu ya mahari kama ndio sehemu ya uchumi. Nne ndio kama nilivyosema hilo la mwisho kwamba mabinti wengi kutokujiaminisha katika masuala ya ndoa. Yaani anaona kwamba mimi nikienda katika familia ile sasa mimi nitakuwa ndio naonekana hapa nimekuja kuvuruga ndoa ya huyu na itatokea magomvi. La tano na la mwisho, kutokujitambua kwa muolewa au muoaji au yule aliyeshaolewa. Kutokujitambua kwamba kuoa ni suna na ni ibada, na asili ya suna huwa haina ukomo. Ila Mwenyezi Mungu Taala akatuweka ukomo kwamba waruba mwishie nne. Fa in khiftum la ta'dilu fawahida, mkiona kwamba uadilifu huna ndio wa mmoja. Uadilifu ni upi? Kuna uadilifu wa aina mbili. Kuna uadilifu ambao leo umeingizwa mpaka kwenye swala la uadilifu wa kuoa mke mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne hauingizwi kwenye swala. Kuna uadilifu wa kwenye swala ya ibada ya swala tano hizi. Hayo ni masuala ya kiutawala, ya kiongozi. Masuala ya kiutendaji huku kwa mke na mume, uadilifu uliolengwa si hilo la swala. Sawa sawa eh? Ni kupima kwamba huyu mke wa kwanza umemuoa hana mtoto. Huyu wa kwanza umemuoa hana mtoto, leo ana mtoto. Huyu wa pili umemuoa hana mtoto, na umewaweka labda mbali mbali au karibu, lakini kuna uwezekano kwenye mji huo mmoja wake wako wawili, mmoja kila mmoja akajipikia. Akajihudumia kwa maana ya kujipikia. Sasa je, utahemea sawa sawa? Matumizi ndio yanaingia hapo sasa uzani kwamba huyu ana mtoto mmoja, huyu hana mtoto. Sasa unafikiri huku ukemea kilo moja na huku ukemea kilo moja? La. Au huyu amekula maragi basi na huyu ale maragi? La. Muulize anachokula, ndio uadilifu unaolengwa. Muulize anachokula. Mke wako mkubwa muulize, bana leo nakula nini? Ah, leo nakula sambusa. Basi mnunulie vitu vya kutengeneza nini? Sambusa. Huyu umemuuliza mimi nakula nini? Ile inayoitwa nini? Hamri. Basi mnunulie vitu vya kutengeneza nini? Hamri. Ile yale hamri zake. Ndio uadilifu unaolengwa. Wao uadilifu ndani hakuna. Uadilifu gani mwanamke unaohofu wewe? Umeshaingia ukaona uadilifu hakuna? Ndio sasa pia huyu muolewaji anaweza akakabisha matatizo, au yule aliyeshaolewa ndani ya ndoa pia akakaribisha matatizo. Nilivyosema nini mwisho lile la tano, kutokujitambua. Kwa hiyo kila mmoja ajitambue kwamba mimi ni mke wa fulani, basi ishie hivyo, mimi ni mke wa fulani. Usitaki kusema kwamba mimi nataka nimpige dau fulani, au utajipiga dau mwenyewe. Naeleka hivyo. Hilo ndio la msingi linalopelekea watu kuto kuoa, wanaume kuto kuoa. Kwa hiyo ni vitu vitano hivyo. Tukivizingatia vitano kwa vitu tukaviondoa, tunaoa vizuri kwa mteremko tu. Binti ataolewa na mwanaume ataoa vizuri tu.
Vizuri.
Hivi vitu vitano tuvitoe kwanza hivi kwenye nafsi zetu. Tuviweke mbali kabisa. Tuseme sasa tunaingia kwenye ibada ya ndoa. Hilo ndio la msingi.
Bwana, mimi naona tumalize hapa kwa sababu nikitia neno nitakuwa nimeharibu. Sheikh Ayubu Khatibu ameweza kumaliza kila kitu, utata wote ameweza kuutoa. Mambo matano hayo ukiyazingatia na ukayaondoa, wanawake tutaolewa vizuri na wanaume Wataoa vizuri zaidi. Naitwa Farida Saif. Kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kutakufanya uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tutakapokuwa tumeziweka. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.